Asante.
Baada ya kuipisha kalenda ya FIFA, mmerejea kwenye uwanja wa nyumbani wa CCM Jamhuri na mmefanikiwa kupata alama tatu mbele ya mpinzani ambaye mmekuwa mkipata alama tatu kwake misimu kadhaa nyuma.
Twaji.
Hii inaleta tafsiri gani kwenye michezo ya mbeleni?
Tafsiri kwanza maana yake ni kwamba miongoni mwa vilabu ambavyo tumekuwa tukiviweza, kila mnyonge na mnyonge wake, ni KMC. KMC hajawahi kupata matokeo kwenye huu uwanja toka kuumbwa kwa timu yake ya KMC. Sijui unanielewa vizuri. Sio ligi daraja la kwanza, sio FA, sio ligi kuu, hata alama moja. Kwa hiyo leo angepata alama moja hapo, nilikuwa napanga nivue nguo niingie ndani hapo uchi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, yani wasingeweza kupata matokeo ya aina yoyote kwa sababu ni timu ambayo tunawaweza, tunawamudu na nadhani ni ndio timu ambayo tumekuwa tukiionea. Msimu uliopita tumechukua alama 6 kwao na kwetu, na msimu huu pia vile vile tumechukua alama hapa, tunakwenda kuchukua alama na kwao. Na uzuri wa Mwenge, sisi ni halmashauri, ule uwanja wa halmashauri. Kwa hiyo ni uwanja wetu wa nyumbani. Yaani ushanielewa vizuri. Kwa hapa tulikuwa nyumbani, Mwenge tunakwenda kuwa nyumbani. Alafu sisi ni jiji, wale ni manispaa, ni watoto wetu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ndogo.
Semaje?
Tuzungumzie uwanja wa Jamhuri. Msimu inawezekana ukawa ni uwanja wa machinjio zaidi. Mmepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Simba.
Mechi dhidi ya Simba mimi kwangu sichukulii kama tulipoteza. Mliona sarakasi ambazo zilifanyika, tumesonga mbele. Na sizungumzii kama tulicheza ule mchezo. Sijui unanielewa vizuri. Kama ungekuwa na uwezo wa marudiano tungeomba rematch. Hakunaga goli kama lile. Lakini ambacho mimi naweza kusema tumeshinda michezo yote ya nyumbani ambayo tumecheza. Ule mchezo dhidi ya Simba tunautoa, tumeanza upya, tumeshinda michezo yote na tunakwenda kushinda michezo mingine yote. Tumemfunga Azam under 20 goli 3-1. Ile ilikuwa ni taswira kuelekea kwenye mchezo wetu tarehe 30 dhidi ya Azam. Anakufa hapo na huu uwanja wanaufahamu vizuri.
Na ndio mchezo ambao upo mbeleni Jumamosi ijayo.
Of course ni Jumamosi ijayo, huu uwanja wanaufahamu. Sio uwanja rahisi. Tunakwenda kuwakanda tatu zile zile ambazo tuliwafunga watoto wao. Lakini pia tutakwenda kumaliza na Yanga mchezo wa mwisho. Yanga under 20 tuliwakanda 2-0, mchezo wa mwisho tunawakanda tena 2-0.
Matokeo haya ya kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani yanakupa nguvu kiasi gani ukiwa kama msemaji?
Ya sisi imetupa nguvu. Unajua ligi ni ngumu. Kwenye uwanja wa nyumbani lazima ushinde. Sio kwa nguvu nyingine, lakini kwa nguvu ya kama ulivyoona leo mpira safi umechezwa, discipline ya hali ya juu, tunafunga goli wanarudisha, tunatulia, tupaniki, tunapata goli la pili, tunapata alama tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kujitunza. Wachezaji tumekuwa tukizungumza nao mara kwa mara na tunaamini wanafahamu lengo letu. Safari hii tunataka mashabiki wa Dodoma Jiji wapande ladies and gentlemen kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Tunakwenda kwenye michezo 15 ya raundi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Mnajiona mkimaliza michezo 15 kwenye nafasi ambayo mlikuwa mmepanga awali?
Yeah, of course tuna michezo mitatu imebaki, ni michezo migumu, hatuwezi kukataa. Mchezo dhidi ya Azam, dhidi ya Singida Black Stars, mchezo dhidi ya Yanga. Ni michezo migumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jinsi tulivyojipanga, tunataka tuondoke na hizo alama 9 zote, ndio plani yetu, kwa sababu michezo miwili ni nyumbani, mmoja ni away, tutapata matokeo.
Tumalize kwa wanadodoma ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Wanadodoma ndio wenye hii timu. Hili waga nasema kila siku. Halmashauri ni tumeishikia tu timu ya wananchi kwa sababu ni timu ambayo inaongozwa na kodi za wananchi. Mama ntilie, boda boda, wanavolipa kodi, wanavolipa ushuru ndio zinawalipa kina Onyango mshahara. Kwa hiyo hii ni timu yao na hilo wanalifahamu. Kwa hiyo wamekuwa wakiibeba hii timu katika hali na mali. Mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, mashabiki hao walitoa 60,000 60,000. Halmashauri haikutoa hata 100, walikuja Kagera kuja kusupport timu yao. Huwezi kupata shabiki kama huyo kwenye timu yoyote kwenye ligi hii ya Tanzania. Wanapatikana Dodoma Jiji Football Club.